Tunaona watu tofauti tofauti wamekuwa wakijitokeza kuombea msamaha wasanii. Tumeona watu wengi maarufu, tumeona pia Majizo leo hii ameomba msamaha kwa wasanii. Wasanii unavyoona yani hapo kuna nini hapo? Wasanii wanashindwa kuongea na mashabiki mpaka wanaamua kutumia watu kuwasemea kwa jamii au vipi hapo? Hatuelewi hapo. Na tuweke wazi hapo.
Kaka, mpaka unafanya interview na mimi mwenyewe ni msanii na haya ninayozungumza Watanzania wengi watayasikia. Sijui umeelewa? Ukiona umefanya kosa, kamuombe msamaha uliyemkosea.
Ndio.
Wewe mwenyewe usitume watu. Asikie kutoka mdomoni kwako. Hawa Watanzania ambao tunawazungumzia kwenye njia tofauti. Mimi nafikiri kuna wasanii wengine labda sijui sio Watanzania.
Ndio.
Mimi nakwambia hivi, Watanzania ni watu wenye busara. Watanzania ni watu ambao wana hasira kali, lakini ni watu ambao wana busara. Mungu hajawapa vinyongo vya kudumu.
Ndio.
Na ndio maana unaona hawa watu hawabaguani kwa dini wala ukabila. Vikija vitu kama hivi dakika muda mfupi sana vinaondoka. Sijui unanielewa?
Ndio.
Hawa ndio watu namna vile Mungu alivyowajalia. Hawa watu wana historia na chembe chembe za damu kutoka mbali sana.
Ndio.
Sijui umeelewa? Mungu kama amebariki, Mungu amebariki wa Tanzania. Sijui unanielewa?
Ndio.
Halo?
Nakusikia.
Mungu amebariki wa Tanzania. Mimi mwenyewe ninazungumza hapa na Watanzania wananisikia. Lakini ninachokizungumza sizungumzi porojo, tunazungumza kwa ajili ya kujenga hii nchi, kwa ajili ya kuimarisha hawa vijana tulionao, hawa kaka zetu, dada zetu na ndugu zetu. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa kuna namna ya kuweza kuongea na Watanzania na wenyewe sio wanafikiria. Watu wangapi manchi jirani tu walishatukana nchi hii ya Tanzania. Na Watanzania wakawasamehe. Leo wamekuwa ni rafiki zao, ndugu zao tu. Na manchi wanatoka nchi jirani. Seuze Watanzania wenyewe ndugu kwa ndugu, damu moja, pasipoti moja, bendera moja, ambaye atakayeumizwa akiondoka duniani hazikwi nje mipaka yetu, washindwe kumsikiliza kweli? Mpaka utume watu. No, hamna. Ingelikuwa mimi nimefanya mistake, nimeonekana na mimi niko kwenye red line mistake, tunaomba radhi wa Tanzania. Kwani kuomba radhi wa Tanzania ni ujinga? Kwani kuomba radhi mashabiki ni ujinga? Sio ujinga.
Lakini watu wanasema kwamba wakiomba msamaha.
Nataka nizungumze maneno ambayo aliwahi kuzungumza baba wa taifa. Mjinga ni yule mtu ambaye jambo halijui akaelekezwa na harudi tena.
Ndio.
Ila mpumbavu ni yule ambaye anarudia kosa lile kwa lile. Sasa tumekuwa kama wajinga tu, na mjinga anaomba msamaha. Hakuna mjinga ambaye kawahi kufeli kwenye maisha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni jambo ambalo ni dogo, kwa sababu hili jambo ni personal, sio jambo la kiserikali, limekuja pia ni jambo baina ya wafanyabiashara ya mziki au wasanii wameingia na raia. Sawa? Hawa ni watu ambao wananunua bidhaa zetu kwa muda mrefu sana, wametusupport kwa muda mrefu na ndugu zetu. Ni kwenda nao taratibu kueleza, kwa sababu nao wana ya kwao moyoni. Umeelewa? Tuchukue challenge zao, tuone kama tuna njia kuzipeleka, tukaende tukazizungumzie. Sio lazima kila jambo la nchi likazungumziwe bungeni. Ukipata nafasi ya kukutana na mtu mkubwa, unamwambia tu bwana, kuna challenge moja ya kimaisha ya vijana, 1 2 3 4 5, that's it. Ndio vitu tunafikiria pia hawa jamaa waga wanapenda.
Ndiyo.
Wanatamani sasa, wanahisi kama vile kuna vitu haviendi vikaenda sawa. Lakini mimi na imani Watanzania wote ni wazuri, raia ni wazuri, umenielewa? Wote waliokuwepo katika nchi hii, kila anajijua yeye Mtanzania ni mtu mzuri. Kuna kuwa tu kuna mistake ndogo ndogo. Kwa hizi mistake ndogo ndogo hatutakiwi tukazipanua mpaka baadaye tukajikuta kwamba sasa baada ile vita ya maji maji, sasa kuna vita ya moto moto.
Ndio.
Haiwezi kupendeza. Kwa hiyo wanaweza kwenda front. Mimi nafikiria kwamba kama hivyo nimeona leo, imagine au sio, brother ameongea Majizo, amemwambia kaka yetu mwingine Sugu, lakini kaka naye amejibu tofauti, na yani reaction yake imekuwa ni tofauti. So unahisi kabisa kama Hii ni vita, afu wote wanafanya biashara, wote wako kwenye industry ile ile, wote wanasapotiana, manake kama kuna mnyororo unaenda kukatika. Umenielewa? Kwa hiyo manake uadui unaozaliwa leo mpya unaenda kudestroy Tanzania ambayo imejengwa kwa miaka mingi sana.
Ndio.
Sijui umenielewa? Sasa hii kabla kufikia sehemu ambayo mbaya, manake sisi wenyewe ndio tuamue, kwa sababu hata wasanii mnawazungumzia wenyewe ni raia tu nao. Hamna kama yani labda naenda bungeni ni wachache tu.
Ndio.
Hata watu wawe kwenye serikali yenyewe ni raia tu, hamna mtu ambaye kwenye serikali yupo ambaye sio raia.
Ndio.
Wote raia, tofauti ni vyeo. Wote ni Watanzania, wanajeshi ni Watanzania, askari polisi ni Watanzania, sijui waziri mkuu ni Mtanzania, rais ni Mtanzania, mimi mwenyewe ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania.
Lakini wasanii hawalioni kosa, wasanii hawalioni kosa, wanaona kama wako sahihi, na ndio maana kuna baadhi ya wasanii hawajajitokeza hata kuomba msamaha.
Ndio maana nasema hivi, kuna muda ukubali kuwa mjinga. Mjinga hajawahi kufeli katika maisha. Inawezekana wao hawana makosa, lakini kwa sababu gani hawana makosa? Ndio raia hawezi kujua, kwa sababu hawa raia nao wanahitaji kupata elimu ya kutosha.
Ndio.
Sijui unanielewa? Unajua hata hospitali ukienda ukisema unaumwa, dokta sio mchawi, anakuuliza unaumwa na nini? Tumbo unasikiaje? Wewe unafikiri utamgomba dokta, mwambie mimi nimekwambia naumwa na tumbo. Sasa si dokta utachambua kwenye matumbo unaumwa na nini? Sasa tumbo linaumwa na mambo mengi. Inawezekana na minyoo, inawezekana na mshipa tu wa tumbo, inawezekana na kipindupindu, bali si tumbo hayo.
Ndio.
Lakini anataka kujua sasa shida ni wapi, mpaka akupate kwenye ile pointi kuu kwamba kumbe huyu shida yake bana tumbo lina hivi, huyu atakuwa na gesi. Ndivyo watu wanahitaji kuembea. Sasa kwamba wakisema hawana makosa, it's okay. Hamna mwenye makosa, wao wanaona hawana makosa, na raia nao pia kuchukia wanaona hawana makosa. Sasa mwenye kosa nani? Huwezi kumpata mwenye kosa. Kwa hiyo lazima itokee mmoja wapo akubali, na unaangalia kati yenu na wale ambao wanawasindikiza kwenye hilo tatizo. Wepi ni wengi, wale ni wachache, inabidi wakubaliane na hali kwamba bana, sisi tupo wachache, hebu tukubaliane kwamba okay, tumefanya makosa, hebu basi siku watu wakitulia watuambie mistake yetu sisi ni ipi, na sisi tuwaeleweshe ni kwa sababu gani basi mnatuona kama sehemu ambayo nyewe mnaona haijawafurahisha. Kwa sababu gani? Je, mnaweza kutufanyia hivi ili tuachane na hivi vitu, hivyo vitu ambavyo wenyewe vinawakwaza? Akisema hatuwezi, unaambia sasa tutafanyaje na sisi tuko kwenye haya maisha, ndio tunapambana.
Ndio.
Au tuwe wezi? Umeelewa? Kwa hiyo almost unajua hizi mambo ni maisha ya Watanzania, tusijisahau sana kwenda mbele, tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Sawa?
Ndio, ndio.
Kuna watu wanafanyaga makosa alafu baadaye kuna mahali wanakaa wanajisafisha kama kwamba hakuna kilichotokezea. Na Watanzania wanakubaliana na hilo na maisha yanakwenda.
Ndio.
Kuna watu wanaposti watu matatizo yao, sawa eh? Watu wanapoteza watu, wanagombana na familia zao, wanatengwa, hata kwenda hata wakienda tu
Ndio.
kaamua watu kuwa destroy. Alafu mtu huyo anakuja anasema kabisa mimi nina uchungu na watu wangu, lakini watu wake katika miongoni mwa watu wake anaona katika hiyo hiyo nchi yake ni wale wale pia alienda akawatusi, akawagombanisha na viongozi wao wa dini na familia zao. Mtu kama huyo wewe unamchukuliaje? Sasa mbona wao kama watu kama hao wanawasamehe tu?
Ndio.
Na kabisa anajua kabisa huyu mbona kama hakuwa na moyo yule wa Kitanzania kabisa. Sijui umeelewa?
Ndio.
Sasa na hawa sometimes ndio hivyo wasanii, to be honest, kwamba tunafanya makosa muda mwingine, lakini hayo makosa ambayo wanaona ni makosa yanaelezeka. Tukiwaelewesha wanaweza wakatusikiliza na wakatupa ushauri na sisi tukawapa ushauri, bana, tufanye basi, mwisho wa siku tunakipata kwa pamoja tunachokitaka. Kwa sababu aibu yangu ndio ya Watanzania wote. Nikienda mahali mi Ulaya nikiambiwa Watanzania mbwa, yani sio mi peke yangu, hata wewe ambao kule Ulaya hupo, lakini na wewe utakuwa mbwa.
Ndio.
Ukishasema tu Mtanzania, maana yake unamzungumzia kila mtu.
Ndio.
Aliyotokana na kizazi hichi kina Nyerere anakaa kwenye ardhi hii. Sijui umeelewa?
Ndio.
Ukisema Mkenya hausiki. Sijui umeelewa?
Ndio.
Ni vile kama mfano mdogo. Rais wa Tanzania Akisema watu wote limeni, mtalima, Wakenya watalima?
Hapana.
Hawawezi wakalima kwa sababu sio rais wao alosema. Itabidi walime wa Tanzania kwa sababu rais wao kasema, lakini wale wa Kenya pia nao ni watu.
Ndio.
Lakini huyu wa kwako kwa sababu yuko kwenye mamlaka yako hapa ndio kazungumza. Kwa hiyo sisi Watanzania lazima tujiangalie sisi. Sisi Watanzania, yani sisi ndio Watanzania, na sisi nchi yetu ndio mali yetu sisi wenyewe.
Ndio.
Na sisi ndio ndugu. Na sisi ndio kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vingine vidogo vidogo, yani mimi I don't know kama nitakuwa niko na masema makosa, basi nitawaomba radhi Watanzania wote wanisamehe. Lakini ilikuwepo Tanzania kabla siasa. Kabla siasa Tanzania ilikuwepo.
Ndio.
Siasa imekuja juzi tu, mfumo wa vyama vingi, lakini before ya hapo hii nchi ilikuwepo na mababu zetu.
Ndio.
Waliishi kwenye maisha ambayo Mungu ndo anajua na sisi tumepata tu zile historia. Umeelewa?
Ndio.
Mpaka hapa tulipofikia tulikuwa tunagombana kwa kitu ambacho kilitukuta sisi kwenye hii ardhi. Inakuwa ni mtihani kusema na ukweli.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakusikia hapa kupitia Top Level Tz.
Mimi niwaambie tu nawapenda. Umeelewa? Watanzania mimi nawapenda na mimi nawashukuru kwa support ambazo wamefanya pia kwa wasanii wote hao, kwa sababu bila wao hata hawa leo ambao wao wameacha kusikiliza pia wasingekuwa wanasikilikana. Na hii pia wanaonesha sasa kama wao ndio wametufanya sisi kuwa hivi. Umeelewa?
Ndio.
Lakini ninachoweza kuwaambia, washikane mikono. Watengeneze ile unity yao.
Ndio.
Wapunguze hasira, umeelewa? Badala yake wawe wanatoa elimu kwa hawa ambao wanaona wanawafanyia makosa. Ili hawa vijana wenzetu nao wasome jambo, ili tuishi kwa kupeana mawazo. Hao ndio Watanzania, tufanye hivi ili tuliondoe, ili liko hivi, ili liko hivi. Waambieni mnapowakuta, bwana wewe sikiliza, ukikutana na mtu yoyote ana mamlaka, mwambie huku nje tuko hivi hivi hivi. Yule mtu akipata nafasi anaenda anazungumza.
Ndio.
Sijui umeelewa? Itatusaidia pia kutengeneza kile ambacho tunachokitaka, kwa sababu muda mwingine kama nilivyozungumza, hawa watu wengine ambao wapo viongozi, unaweza kuna vitu hawavioni. Lakini sisi wasanii kuna vitu tunaviona na tunavisikia. Kwa hiyo tukipata nafasi tunapaswa kufanya nini? Kuvizungumza.
Ndio.
Bana, 1 2 3 4 5, kuna hili hapa na hili hapa. Mbona mtaani ndo lipo, mbona vijana wanahitaji kusaidiwa. That's it. Kwa hiyo mimi nawapenda Watanzania wote. Mimi sinaga hizo mambo ya kumbagua kwa sababu mtu wa kabila au kwa sababu ya dini. Kama hapa kati nimeona pamechafuka, huyu kaongea hivi, dini kaongea hivi, huyu kaongea hivi, mpaka sometime unashangaa. Mimi ni Muislamu, sawa? Na kila mtu anajua naitwa Ali. Lakini kuna vitu fulani ambavyo nikaviona vile vinataka kuchukuliwa kwamba hawa, huyu Mkristo na huyu Muislamu, umeelewa? Sasa mimi najua, nimesoma dini, najua vizuri na najua kabisa katika dini ya Kiislamu hakuna shehe hata mmoja Tanzania nzima anaweza akapinga hichi nitakachokizungumza.
Ndiyo.
Rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Habash. Alikuwa Habash ni sio Muislamu. Alikuwa ni Mkristo, lakini alikuwa ndio kiongozi mkuu wa wapi? Wa Ethiopia, na alikuwa mtume nampenda sana.
Ndio.
Lakini wako tofauti dini. Sasa ukijiuliza kwa nini alikuwa anampenda, ni somo tu kwamba kila Muislamu kwamba hatakiwi kumchukia mtu wa dini mwingine. Wewe usimfuate mtu anavyosali, lakini ishi naye kuwa ni ndugu yako, na ndivyo tulivyohimizwa na kitabu kinavyosema kwamba sisi tuna dini yetu na yeye ana imani yake, lakini hatujaambiwa kwamba tuanze kupigana au kuchinjana au kufanya vitu. No.
Ndio.
Mtume Muhammad alikuwa na busara na hamna Muislamu asiyojua alikuwa na busara. Kwa hadithi iliyokuwa alikuwa na busara, mnyenyekevu, halafu alikuwa hakai kama yeye ni mtume. Yaani ukiona mahali akikaa yeye anaweza kukaa nyuma ukaona ukajiuliza, mpaka wanakwenda wanauliza Muhammad ndio anaambiwa yule.
Hayupo pale mbele walipo watu, yeye yuko nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo yote hii alikuwa anaonyesha namna gani mtu pia unapokuwa na cheo unatakiwa uishi. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kwa maswala sijui eti huyu Muislamu huyu Mkristo pigana naye, no. Dini ya Kiislamu inasema unaweza kumuoa Mkristo anaitwa filu kitabi. Mtu ambaye Muislamu hawezi kumuoa ni nani tu? Muhindi ambaye baniani ambaye haamini kama kuna Mungu.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini tufikie huko? Sasa hivi inakuwa ni njia mbaya. Au leo hii tumeona kuna watu wengine wanaanza kuanzisha swala la Uzanzibari na Utanganyika. Uzanzibari mpaka unajiuliza, bwana, shida nini? Kwamba Mzanzibari huyo kaja zake huko. Yani kama Mzanzibari akitawala sehemu nyingine aonekane kama huyu mtu sio kwao. Lakini hebu watu warudi hasa kwenye historia za hizi nchi. Halafu akisharudi background huku, akija mbele watapata njia. Watu sasa hivi washazaliana, watu wa bara washazaa Zanzibar, Zanzibar washazaa bara. Tukianzisha hivyo vitu, manake hawa watoto ambao wamezaliwa wanataka waende wapi? Wanataka wafanye nini? Sio tutaanza kutengeneza mambo mengine ambayo hata hayana msingi.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo watu wanaweza kaviweka sawa, umeona, kiserikali na wananchi wakiamua, watu baadaye wakaishi tu kwa amani na kuwa familia na vitu vingine vimekaa sawa, kuliko kuanza kuingiza hitilafu za watu kuanza kugombana. No, hii hamna. Jamani, watu waangalie ma Ukraine huko hakukaliki sasa hivi, Zelensky ana tafrani. Watu Israeli roho mkononi, Irani watu roho mkononi, Lebanon jana tu wametoka tena kupigana tena na Israeli. Watu hawapumui, hawana amani. Hata hii amani tulionayo kwa vitu vidogo tu, kitu yetu kinaitwa politics, siasa. Hatuanzishi siasa. Tusiwe hivi kushambuliana shambuliana hivi. Yaani haipendezi, hizi mambo zinakuwaga ni mbaya. Kwa hiyo sisi ni Watanzania. Mimi nathubutu kusema katika Afrika Watanzania ni watu. Watanzania ni watu. Mimi nawajua Watanzania kwa sababu mimi ni Tanzania. Lakini kiuhalisia mimi ni Mzanzibari. Sawa, nimetoka Zanzibar, lakini nafahamu roho za Watanganyika kwa sababu nimekuwa nikisafiri, nikikutana nao, naenda kufanya show, tumekuwa familia, tuna damu, umeshazaa, umeelewa, na watoto umeshazaa. Kwa hiyo unawajua hawa ni watu wa namna gani. Nimeshakwenda Uganda nikatofautisha baina ya Watanganyika na Wauganda. Nimeshaenda Kenya nikajua kutofautisha hawa ni Wakenya, hawa ni Watanganyika. Kwa hiyo ninajua yale malezi ambayo watu wa Tanganyika wamepitia, watu wa Zanzibar wamepitia mpaka hapa tulipofika. Sisemi kama Wakenya ni wabaya, no. Umeelewa? Wapo Wakenya ambao ni wazuri, wapo Wakenya ambao sio wazuri, na Watanzania wapo ambao wazuri na Watanzania ambao sio wazuri. Na hili sio mimi tunazungumza leo, hata viongozi waliopita kina Magufuli wameona, wamesema kwamba kuna Watanzania ambao hawana nia nzuri, na tunawaona na tunajua kwamba huyu Mtanzania lakini hana nia nzuri. Huyu Mtanzania ana nia nzuri na sisi.
Ndio.
Kwa hiyo wale ambao ni nia nzuri tuwakumbatie kwa njia ambayo ina uzuri kabisa. Mtu kama ana nia mbaya, unaona hii kidogo ina mushkil, unamwacha kwa sababu huo sio Utanzania.
Ndio.
Kwa hiyo mimi cha kusema kwamba Watanzania, amani ni kitu muhimu cha kwetu. Haya mambo mengine ni mambo tu kama ugomvi wa mke na mume. Familia ikikaa chini wakishasuluhisha, mambo mengine yanaendelea. Tusifike kuvuana nguo, kushambuliana, no. Tufikie mahali sasa Watanzania wazungumzwe kama walivyokuwa wakizungumzwa na zamani, kwa neno zuri, kwa njia nzuri. Wewe unafikiri kama sasa hivi Mzee Nyerere anakuja hapa anaona tuko hivi, unafikiri hata atalia bure?
Ndio.
Atalia. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Angalieni tu, mimi najaribu kuwasanua watu. Tuliona juzi mkataba ulisainiwa tu wa Kongo na Rwanda. Kinachotokea Kongo sasa hivi ni balaa. Na hapa kaliki ni vurugu, raia wanakufa, wanakimbia, wamejazana, watu kutoka Kivira wamejazana Burundi. Burundi naye anataka kuingia kwenye vita na Rwanda. Yaani imagine. Sasa unaweza kujua sasa tunaenda wapi, watu watakimbilia wapi? Wataenda kuja Kigoma. Na ukifika kule na Watanzania na sisi tu tuna vurugu tena, sasa tunakuwa tunaishije? Kwa hiyo acha watu wengine kama wanaamua kupelekeana moto, wao wapelekeane moto, lakini sisi tubaki kwenye Utanzania wetu na maisha yetu, na maisha yapate kwenda, na Na wasanii kama wanaweza, of course wanachukua nafasi tu. Kwani mbona wanajirekodi? Mbona zinapotoka video mbaya watu wanajirekodi, wanajielezea, bana Watanzania munisamehe, na walisamehewa watu wamefanya mavideo mabaya mabaya, na Watanzania wakasamehe. Wanazungumza tu, bwana ya Tanzania, mimi naitwa fulani, mimi naitwa AT. Huenda kwa namna moja ama nyingine nilishiriki mahali palikukwaza, sema kwa sababu ya kazi yangu ndio muda mwingine inanikutanisha na vitu kama hivi. Naomba mnisamehe pale ambapo nimekosea, basi nimemshapajua. Turekebishane wote kama Watanzania, tuone namna gani ya kupeleka mbele nchi yetu, na pale kuna changamoto tunaambizana kama tunaweza kuzifikisha mahali, na sisi basi tutumie hii nafasi kuwafikisha kwa ajili yenu. Tunawapenda sana. Sasa maneno haya tu machache mtu amshinde kusema. Yaani unachukulia kama labda Watanzania ni ng'ombe kwamba hawatakuelewa.
Ndio.
Watakuelewa, wataona it's okay. Si umeelewa? Lakini ukiona tu ukibeba vile vile kuona kwamba wasanii wote kenge na Watanzania kenge kama ilivyokuwa, hiyo itakuwa ni shida. Lakini ukichukulia kwamba hawa ni watu wa Tanzania na ni watulivu, unawaomba tu, kwa sababu mimi siamini, yani mimi tuweke dau kwamba eti wasanii atoke moja baada ya mwingine aanze kutoa video zake kwa kuapologize kwa Watanzania kwamba bana, okay, mimi ni fulani bin fulani, au sio?
Ndio.
Labda nilikuwa sehemu fulani katika sehemu yangu ya kazi, nilikuwa kwenye kazi ya kikatiba kitu fulani, labda nilikuwa hivi, umenielewa? Kwa sababu kazi yangu ipo hivi, umeona? Kama Watanzania, umeona, mnaona niliwakwaza kinamna moja ama nyingine, basi ndio mmepata elimu kutoka kwenu, umenielewa? Munisamehe na maisha mengine yaendelee, umenielewa? Lakini niko tayari kwamba mtakachoniambia, kama kuna jambo ambalo mnahitaji nilifikishe mahali, kama naweza nalo wazo nitalipeleka, umenielewa, kwa ajili ya kujenga mustakabali wa taifa hili. Tupendane, hakuna mtu mwingine wa kuiweka Tanzania isipokuwa sisi wenyewe kama Watanzania. Hii nchi yetu sote.
Ndio.
Aibu yangu ndio aibu yenu. Mkinipiga mimi, mgeni ataogopa kuja. Kama mimi wa kwenu ndugu yenu mmenipiga, basi mgeni hatokuja, na wageni wasipokuja, maana yake tutakuwa tunaondosha nguvu kazi, wawekezaji hawatokuja, tutakaa na njaa katika nchi hii.
Ndiyo.
Na nchi hii isikae na njaa. Twendeni mbele. Haya ni maneno ambayo Watanzania wanahitaji kuyasikia kutoka kwa hao ndugu zao. Mbona ni simple tu. Mimi mbona mimi kama kiniambia na wewe Mpemba wewe tuna hasira nawe. Mbona swala dogo tu mimi naongea tunaongea na Watanzania nawaambia.
Ndio.
Atakayetoka kuja kusema ananipiga, huyo atakuwa kadhamiria kuniua. Kwa sababu anayefanya makosa hutakiwa afanyeje? Si aombe msamaha? Au si unaomba msamaha basi unazungumza. Mbona rais hapo tu ametoa msamaha, kuna watu wameonekana walikuwa na kesi akatoa msamaha, walifanya sio wamesamehewa.
Ndio.
Na wao wanaongea na Watanzania wanasamehewa. Wachukue nafasi hii, wasimwache eti Majizo aanze kuongea, sijui atoke sijui waziri gani aje kuongea. No. Wao wenyewe ndio wanaofanya hizi kazi. Kazi hizi hazifanyi waziri. Watoke wazungumze na ndugu zao wa Tanzania, nao Watanzania watawapokea. Alafu kama kuna vitu vingine basi watavichukua kutoka kwa Tanzania, watavipeleka sehemu husika, afu nchi itaendelea kukaa kuwa na amani, maisha mengine yanaendelea. Then tutakuja kujua wapi pale panapovuja ili watu wanarekebisha pakae sawa, si ndio? Basi hakuna namna nyingine bro.
Sawa sawa.
Mimi nimekuwa ni mtu ambaye inaonekana muongeaji, lakini naepuka sana kuongea utumbo. Najua mimi ni mtu wa kimaskini. Nimetoka kwenye maisha ya shida, umenielewa, sio mtu wa kitajiri kama unafikiria watu wa Pemba wote na hela. No, nimetoka kwenye maisha ya shida, umenielewa, naelewa maana kuhaso. Na najua mtu mtaani anavyohaso, anavyotafuta buku mbili, na najua za hasira za mtu ambaye anatafuta buku mbili, sijui umenielewa. Na namheshimu mtu mimi ambaye analala na njaa. Mimi namheshimu mtu ambaye hana kazi.
Ndio.
Kwa sababu najua yani wakati nishapitia. Na ndio maana mimi ni star, lakini ni star ambaye naishi kama muuza mifuko tu anavyoishi.
Ndio.
Sijawahi kujikweza katika career yangu ya muziki. Mpaka watu wananishangaa, huyu jamaa mbona anaweza kuishi akala dagaa akauzwa akanunua, nikaenda sokoni nikanunua dagaa wa Kigoma au dagaa wa Mwanza, nikanunua nyanya zangu na watu nikasalimiana nao nikaondoka. Sina kama watu wengine kujificha ficha. Najificha kitu gani?
Ndio.
Mimi sio mwizi. Mimi sio jambazi.
Lakini mimi ni mtu ambaye ni maarufu, umaarufu wangu unaufanya watu wajisikie furaha wanaponiona. Sifanyi kwamba watu wanione mimi, maana Monana fulani, no.
Kuna watu wengine wanakuambia kufanya hivyo kushusha brandi.
Kwanza mimi nachukia watu kunitukuza.
Wewe kuonekana onekana ovyo kama hivyo ni kushusha brandi.
Na ukiamini kushusha brand ndio pale unashindwa hata kuomba msamaha, kwa sababu unahisi eti kuomba msamaha ni kushusha brandi. No. Kushusha brandi sio hivyo wanavyofikiria. Hivi hamjawahi kuwaona nyinyi masuperstar kabisa duniani wanaenda sehemu ambazo loko na watoto wachafu maskini, na wanakaa wanaenda kuwapelekea chakula? Wanaenda wanakaa nao, wanarudisha walichokuwa nacho. Haya mambo ambayo yametokezea sasa hivi tu ya watu kutengana, mbona yametokezea hata kipindi cha Trump kile kina Eminem nani, si vilikuwa vurugu vurugu tu, kuna wengine hawamkubali Trump. Ukaonekana Kanye West alikuwa upande wa nani wakati Trump alikuwa anaingia madarakani mwanzoni? Si alikuwa Kanye West? Kanye na watu wengi wakamkataa Marekani. So kilichotokezea si ameweka tu mazingira sawa, leo hii kuna maisha yake.
Ndio.
Alipigwa, hajauliwa. Na Marekani ni ngumu kuliko Tanzania. Marekani unaweza ukala chuma kwa sababu bastola zinauzwa kama unaenda kununua kifaranga cha kuku.
Ndio.
Unapigwa chuma. Umeelewa? Nani mwenyewe tu rais wao tu ameshakufa kufa toka kwenye kampeni. Hayo ni mambo ya kawaida Marekani kupigwa mtu chuma. Sio, lakini huku Tanzania hamna. Ukishakaa ushajieleza, wanakaa wanaamua tu, huyu ndugu yetu bana ameshaona makosa yake, basi ngoja tuangalie siku za usoni nini atafanya. Sijui umenielewa?
Ndio.
Basi zinaendelea, maisha yanaendelea kama kawaida, watu wanaendelea kama kawaida.
Sawa sawa, blaza, nimekuelewa sana.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nitoe rai tu ambayo kwa wasanii wenzangu, siwasemei.
Ndio. Ndio.
Watanzania wana maamuzi yao ambao wako nayo, lakini mimi nafikiri kama Watanzania wanatamani kuwasikia hao watu wenyewe wakiwa wanazungumza. Sawa, unaweza kuomba msamaha, sawa, wakasema wawili watatu, lakini by the way yakaisha.
Ndio.
Umeona, kuliko kuyaacha yadumu alafu umewekeza sana ndani, unashindwa kufanya show, watu wasapoti tena kwa Spotify, sijui wapi, kila kitu hakiendi, inakuwa ni shida kwa sababu hiyo pia hujajiandaa kwa ajili.
Bana bro, umeongea mengi sana bro, ni vitu vya muhimu sana.
Okay.
Watu inabidi nahisi watu watasikia kwa sababu umereflect kila sehemu, kila engo umegusia. Bana, mi nahisi tuishie hapa kwa sababu tumeongea sasa tayari naenda karibia lisaa hili, si ndio kaka? Mi nahisi tuishie hapa, nahisi Watanzania watasikia.
Hapo. Mimi tuishie hapa, lakini wamalizie hili wasanii wenzangu, kabla kuomba, kama mtu anaona anachukua nafasi ya kuomba msamaha, aruhusu kwanza angalau kawimbo ka taifa kwanza kapige pale kabla hajaongea, ili akiongea feeling ya ile jambo lioingia tu kwenye moyo, ajue kwamba hii taifa sasa ndio ameongea.
Ndio.
Pia hiyo pia itawasaidia.
Kwa hiyo akiongea wapige wimbo wa taifa.
Mwenyezi Mungu atusimamie sote wa Tanzania.
Yaani
Mwenyezi Mungu aturudishie upendo. Unaweza ukaongea kwanza ukaanza kuzungumza, kwa sababu anayeangalia akisikia na wimbo wa taifa na yeye anaimba rohoni, najua huyu anaongea hapa ni ndugu yangu. Hata swala naimba wimbo wa taifa, no. Unaweza ukaiedit video yako, lakini ikaanza kwa wimbo taifa, halafu baadaye video ikaja ukawa unaongea. Unaweza ukajirekodi tu, baadaye ukaamua kupost recorded tu, pia watu wakasikia ulichofanya, ili watu kila mtu ajue kwamba unajua wimbo wetu wa Tanzania unashika moyo, na moyo ndio unashika mambo mengi, sijui umeelewa. Kwa mtu hata anaposikia unaoingia moyoni, anajua anazungumza hapa ni ndugu yangu, taifa langu linaongea. Hata kama rais anatumia wimbo wa taifa, umeelewa, lakini wimbo wa taifa kila mtu tu anaweza akatumia kwa matumizi mazuri, sio mabaya, sijui umeelewa.
Ndio.
Kwa sababu unaotolea maelezo, nimeanza na wimbo wa taifa kwa sababu ya nchi yangu naipenda, na hii ni nchi yetu, na mimi fulani Mtanzania mwenzenu nazungumza, ikiwapendeza. Isiwapendeza wanaweza akazungumza tu kawaida, akamwomba Mwenyezi Mungu, akazungumza na Tanzania.
Ndio.
Lakini tumalize tu kusema mimi nawapenda Tanzania wote, na Mwenyezi Mungu aibariki nchi hii, awabariki na Watanzania, atuepushie na kila aina ya ghasia. Haina haja ya misukosuko kuwa nayo bana, au sio? Much love Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
E bana bro, asante sana. E bana, hapo tulikuwa tunaongea na AT. Amejaribu kuongea mambo mengi sana. Of course kajaribu kuambia wasanii kwamba wasitumie njia ya waombe msamaha wenyewe na sio kutumatuma watu. Watu wanakuwa hawaelewi kwa nini wenyewe hawaendi kuomba msamaha. Pia amereflect vitu vingi sana ambavyo ameviongea. Pia chengine kashauri hivi, msanii yoyote ambaye anataka kuwaomba msamaha wa Tanzania, kwanza kabisa aanze na wimbo wa taifa. Aweke wimbo wa taifa kidogo, alafu pia ndio aongee. E bana, hayo ndio maneno ya AT. Unaweza kuzungumziaje hapo? Dondosha komenti yako hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu ambao tunazifuatilia hapa ndani ya Top Level TZ. Bye bye.